Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala inda sharhihi li hadhihi tarjama, amesema al-Imam Ibn Hajar rahimahullah katika kusherehesha hii tarjama, qawluhu wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa qul rabbi zidni ilma, sema ewe Allah, sema ewe Muhammad sallam, ukiwa unaomba dua, ya Allah nakuomba uniongezee elimu, unizidishie elimu. Wadihun, anasema Ibn Hajar rahimahullah, wadihun, hii aya iko wazi, wadihu dilalati, hii aya hii ni wazi kabisa katika maana na kujulisha fi fadli ilmi, katika ubora wa elimu. Unapatikana wapi ayuha al-imam? Lianna Allah ta'ala lam ya'mur nabiyahu bitalabi al-izdiyadati min shay'in, Allah hakumtaka na hakumwamrisha mtume wake atake ziada katika kitu chochote, illa madha, illa min al-ilmi, amemtaka aombe ziada katika ilmu. Wal muradu bil ilmi, na mradi wa elimu al-ilmu shar'i, ni elimu ya sheria, alladhi yufidu ma yajibu ala al-mukallaf, ambayo inafidisha yale ambayo ni wajibu kwa mukallaf, min amri dinihi, katika amri ya dini yake, fi ibadatihi wa muamalatihi, katika ibada zake na nini ya ikhwata, na yale mambo ya kuamiliana watu kwa watu, namna ya kuamiliana Waislamu kwa Waislamu, namna ya Waislamu kuamiliana na makafiri, namna ya kuamiliana na watu wa bid'a, namna ya yote hivyo Mtume amevibainisha hivyo lahibba yote. Walilmu billahi wa sifatihi, na kujua kumjua Allah tabaraka wa taala na sifa zake, wama yajibu lahu min alqiyam bi amrihi, na yale ambayo ni wajibu kuyasimamisha katika kusimamisha amri yake, wa tanzihi min an-naqais, na kumtakasa yeye Allah kutokana na mapungufu na dosari, kwamba yeye Allah hana dosari, hana mapungufu yoyote, hana aibu yoyote yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madaru dhalika ala tafsiri wal hadithi wal fiqh, na madari ya hayo na mzunguko wa hii elimu, mzunguko wa hii elimu ambayo ni bora, mzunguko wa hii elimu ambayo inatakiwa ni katika tafsiri na hadithi na fiqh, la ghairi, sio kitu kingine. Elimu hii ambayo tumeisoma hii elimu ambayo tunaisoma hii ndio elimu ambayo ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama elimu nyingine za jiografia, elimu nyingine si za fizia au kadha na kadha, elimu nyingine zilizobakia hizo raidum kaifi ya mashaikh, hizo nyingine ni liajili alhaja, ni kwa ajili ya haja, kwa ajili ya mambo ya dunia, kwa ajili ya kuendesha maisha. Lakini elimu ambayo ni bora, ambayo lazima mtu atoe vitu vyake vyote vya thamani, auze nyumba yake, auze shamba lake kwa lengo la kuipata hii elimu, ni hii elimu ya Allah, elimu hii ya dini hii. Ama haya mambo mengine haya ni mambo ambayo ukiyasimamia baadhi ya watu, basi mambo yanafanyaje? Mambo yanasonga mbele. Si lazima kila mmoja kufanyaje kuyajua, si lazima kila mmoja kufanyaje. Elimu ambayo ni wajibu kila mmoja kuijua ni elimu ya Allah, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال البخاري، نسمى إمام البخاري رحمه الله تعالى أيضا في كتابه الاعتصام بالكتاب والسنة، amesema katika huu mlango al-i'tisam bil kitab was sunna, kushikamana na kitabu na sunna, babu kauli nabii sallam la tazalu taifatu min ummati dhahirina ala al-haq. Akasema hawa maana yake halitoacha kuwa kundi katika umma wangu ni lenye kuwa juu, lenye kuidhihirisha haki, ni wenye kudhihiri katika haki. Wa hum ahlul ilmi, hao ni ahlul ilmi. Thumma qala hadathana Ubaydullah ibn Musa an Ismail an Qais an al-Mughira ibn Shu'bah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. Akaisoma hii hadithi. Waqad jaa tafsiru hadhihi taifa an kathiri min as-salaf, tafsiri ya hii kundi limekuja katika wengi katika wema waliotangulia salaf, bi annaha, kwamba hawa at-taifa ni nani? Kwamba hao ni ahlul hadith na kwamba wao ni nani? Ni ahlu al-ilmi. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, in lam yakunu ahla alhadith, kama hawa sio ahlu alhadith, fala adri man hum, sijui kama ni akina nani. Wa akhraj Abu al-Qasim al-Asbahani rahimahullah fi al-Hujja bisanadihi ila Ahmad ibn Sinan annahu qala, amesema an qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, Kuhusiana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tazalu ta'ifatu min ummati, alhadith qal hum ahlul ilmi, kama hao ni ahlul ilmi ashabul athar, watu wenye athar ambao zimepokelewa athari zao, zimepokelewa, tunazikuta athari zao kwenye Sahih Bukhari, kwenye Sahih Muslim, kwenye Sunan Abi Dauda, Sunan Nasai, Jami' Tirmidhi, tunazikuta kwenye Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abd al-Razzaq Sanani, tunazikuta kwenye Ma'rifatu Sunan wal Athar, As-Sunan al-Kubra lil-Baihaqi, Musnad al-Imam Ad-Darimi, tunazikuta zile sunna zipo. Tumeelewana ya mashaikh, zipo zile ashabul athar. Falmaqsudu anna min usul al-manhaj as-salafi, maqsudio ni kwamba katika misingi ya manhaj salafi alirtibat bil ulama, bil ilmi wal ulama, masalafi wao wanafungamana na ilmu na wanafungamana na nani? Il ulama. Masalafi wanafungamana na il ulama. Wa anna hadha mimma awsa Allah bihi, na kama wao wanashikamana na hiyo kwa sababu ni katika mambo ambayo Allah ameyahusia kwamba tushikamane na ilmu na tushikamane na nani? Na al ulama, maulama. Wa anna fihi alkhaira was-saada, na kwamba katika kushikamana na ilmu na maulama kuna khair na saada, wan najata min alfitan, na kuna kuokoka na kuepushwa na fitna. Fa inna fi dhahabi alulama, hakika katika kuondoka maulama, au adama alirtibati bihim, au kutofungamana na wao, dhahaban lililmi wad-din, ni kuondoka elimu na dini, wa ijdalan liljahl, na ni kuutukuza ujinga na kuukuza ujinga, walfitan, wa ihlalan liljahl walfitan, na ni kuhalalisha ujinga na fitna. Wayattakhidhu an-nasu ba'dahum ru'usan juhala, baadaye watu watawafanya viongozi wao ni wajinga. Yadhilluna wa yudhillun, wanapotea wao wenyewe, wayudhillun, na wanawapoteza wenzao. Ikiwa watu wamehalalisha ujinga, watawachagua viongozi wao ambao ni nani? Ambao ni wajinga. Hao viongozi watawaongoza kwa ujinga, viongozi watapotea na watawapoteza nani? Watu wengine. Qala al-Bukhari, anasema Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi kitab al-ilmi, babun kaifa yuqbadu al-ilmu, mlango umekuja kubainisha ni namna gani vipi elimu itachukuliwa, namna gani vipi elimu itafanyaje ya ikhwata, itachukuliwa, itanyokolewa. Wakataba Umar ibn Abd al-Aziz, na akaandika Umar ibn Abd al-Aziz ila Abi Bakri ibn Hazm, kwa Abu Bakri ibn Hazm, undhur ma kana min hadith Rasulillah faktubhu, tazama yale ambayo yako katika hadithi za bwana mtume uyaandike. Angalia hadithi zote za mtume ziandike. Fa inni khiftu durusa alilmi, mimi naogopa kufutika ilmu, elimu itafutika. Wa dhahaba alulama, na naogopa maulama wataondoka, watakufa. Wala taqbalu illa haditha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na usikubali kuandika isipokuwa hadithi ya mtume. Tumeelewana hapo? Waltufshu alilma, na ienezwe elimu. Waltufshu alilma, ienezwe elimu. Waltajlisu, na kaeni niye maulama, hatta yuallama man la ya'lam, mpaka asomeshwe yule ambaye hajui. Fa innal ilma la yahlik hatta yakunu sirra, elimu haiangamii na haiondoki mpaka watu waanze kusomeshana kwa siri. Thumma qala al-Bukhari, yani watu wakaanza kusomeshana kwa siri kwa kuchaguana. Ukawa wewe ni baba una ilmu, ukasema namsomesha mtoto wangu ili awe kama mimi, ukakosa kuwasomesha watoto wa wengine, ukawa unasomesha kwa siri siri majumbani. Elimu haisomeshi hivyo kwa siri. Elimu mpe yoyote anayefanyaje, Abdul Sabur, anayeitaka. Sawa sawa ni mtoto wako, awe ni kaka yako, awe ni rafiki yako, awe ni jirani yako, awe ni mtu kutoka huko mbali, maadamu anataka ilmu, wa yarda bil ilmi, na anaridhia ilmu, wa yuridu an yakuna shaykhan au ustadhan au imaman fil ilmi, anataka awe hivyo, au ustadh au sheikh au kadha, usimbague. Hakika huyu unayembagua huyu ndiye ambaye anastahiki Kuwa mwanachuoni. Hakika huyu ambaye unamlazimisha huyu kwa sababu ni mtoto wako au kwa sababu ni kaka yako au ni mdogo wako, inawezekana yeye hataki ilmu. Sasa elimu inapotea kwa kusomeshana siri kwa siri, ndio tusomeshe, ndio nikusomeshe, lakini fulani asiwepo. Njoo uwe imamu kwa sababu wewe ni mwanangu, ndio utakuwa imamu. Barnawi sio mwanangu, hawe imamu abadan abadan. Wewe unataka kuharibu nini ya ikhwata? Unataka kuharibu dini, Sheikh. Dini haitaki ukabila, ilmu haitaki ukabila, ilmu haitaki usisi, haitaki umimi, haitaki kutazama ukoo, haitaki upendeleo. Upendeleo unampa yule ambaye ana movement ya kutafuta ilmu, yule ambaye movement yake inakuwa ni kubwa, ana hirs na pupa ya kutaka ilmu, huyu ndiye ambaye unampa. Yule ambaye ni mzembe mzembe, shanipata hapo, huyu mpe kwa kadiri ya vile ambavyo movement yake na harakati yake ambavyo inakuja. Ama ukamzuia ilmu yule ambaye anaitaka, hilo ni kosa kubwa, ni sababu ya jahal katika maeneo. Kwa hiyo utakapokuwa katika kijiji, wahimize watu wote wakasome. Watakapokuja usiangalie kwamba ni nani, maana mtu mwingine anaingia uchoyo, anaingia uwivu na ubahili, anasema hapana, mimi nilikuwa nataka nimrithishe mwanangu ndo awe shekhe wa msikiti wangu huu, nilikuwa nataka nimrithishe sijui kadha. Tabaa mwanao akiwa na movement, akiwa anajitahidi, la basi, sio maana yake mashekhe wangu. Sio mbaya kwamba mwanao akawa ni baada yako, sio mbaya kaka yako akawa ni baada yako katika huo msikiti au katika hiyo sehemu, sio mbaya. Lakini pia usiwazuie wengine ambao nao pia wanafanyaje, ambao pia nao wanataka. Kwa hiyo elimu inatolewa hivyo, elimu inatolewa kwa namna kama hiyo, kwamba yoyote anayetaka ilmu aje aichukue na aende akaieneze kwa watu, kwa sababu elimu zinapotea ikiwa mnaanza kupeana chini kwa chini, watu wote waje wasome. Ulikuwa unakuta katika majalisi za ahlul ilmi kuna watu 2000 Sheikh. Unakuta majlisi moja ina watu zaidi ya 2000, 20,000, 20,000. Unakuta Imam Ahmad anataja hadithi akiwa hapa, anaisoma hadithi, kuna mtu katikati akishasoma na mwingine anaisoma ili wasikie watu, na mwingine anaisoma, kuna wale mubalighun wa kufikisha sauti. Kwa hiyo akisema hadathana fulan, kuna mtu anasema hadathana fulan, mwingine kule hadathana fulan, mwingine hadathana fulan, anasoma tena huko. Kwa nini? Majlisi ilikuwa ina nini? Ina watu wengi, watu wengi wanampa ilmu kila mtu, kila mtu, bila kujali kwamba ni ndugu au ni mtu wa nini au ni mtu wa mbali, bila kujua kwamba ni kipenzi au ni adui. Kila mmoja anachukua ilmu anaenda kuifikisha kule. Ikishaanza elimu kuminywa minywa kwamba apewe fulani anyimwe fulani, ndiyo kupotea kwa nini? Ndio kupotea kwa ilmu.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.